Kurasa ya Ushindi, pata saba muhimu.
Kurasa kama kurasa ya ushindi 2023 tunakwambia jitafute, upendo kwa vitendo, au sio bwana? Kila mtu mwenye mwili anataka kufanikiwa, lakini zipo gharama za kulipa ili ufanikiwe. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na gharama. Kama unataka kweli kufanikiwa na shauku yako ni kufanikiwa, you have to be ready to pay the price.
Kurasa ya Ushindi.
Namba 1, ukubwa wa wazo ni ukubwa wa tatizo. Badilika. Ukubwa wa wazo ni ukubwa wa tatizo. Badilika. Ni kwa jinsi gani ukubwa wa wazo ndio ukubwa wa tatizo? Iko hivi, wazo ambalo unasema hili ni wazo langu na ni wazo kubwa kweli kweli, kimantiki hilo wazo sio la kwako. Yule aliyekupa wazo ndo mwenye wazo lake, ila wewe unafanyika kama mtu wa kuimplement lile wazo la Mungu. Simple. Mawazo yote, that's what nasema hakuna jambo jipya duniani. Mawazo yote ni mawazo ya Mungu, lakini wanaotakiwa kuperform hayo mawazo katika ulimwengu wa kawaida ni binadamu. Kwa hiyo wewe ukipewa wazo na Mungu, mwenye wazo lake ni Mungu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa inabidi uwe na sikio la kumsikiliza Mungu ili kuhakikisha unafanikiwa kwenye lile wazo lako. Sasa kwa nini linakuwa ni tatizo? Kwamba kadri unavyozidi kuwa na wazo kubwa ndo matatizo yanavyozidi kuwa makubwa, kwa sababu ili wazo lako liwe katika uhalisia lazima ukutane na watu. Hawa watu sasa, picha inaanza, hawaamini kwenye mawazo makubwa. Wanaona, hey, wewe una wazo la bilioni, haiwezekani. Wazo la bilioni, wewe tu una wazo la bilioni, haiwezekani. Kwa hiyo unaanza kupata rejection kuanzia nyumbani kwa watu wako wa karibu, labda unaowaamini, anaweza kawa ni mke au ni mume, yani haamini kama kweli lile wazo linaweza kuwa uhalisia na linaweza kweli likafanikiwa. Kwa hiyo unaanza kupigana mwenyewe kwamba sasa watu nao waamini hawaamini nini. Kwa hiyo ukiwa hauko strong kumsikiliza Mungu aliyekupa wazo, unaweza ukadondoka na unaweza usitimize hilo wazo. Na kuna watu wengi sana ambao hawajatimiza mawazo yao kwa sababu tu watu waliowaamini waliamini tofauti na wao na wakawashusha kabisa ule moyo wa kuendelea, wakaacha mawazo yakafia. Na kuna mawazo mengi sana hapo kwenye makaburi huko yamelala kwa sababu tu kuna watu fulani ambao waliwaamini na walipowashirikisha walikuwa hawaamini kama wao, wakawakatisha tamaa, wakamalizana, wakaachana na mawazo yao. Tip namba 2, kuwa tayari kukabili vikwazo vya ndani, vikwazo binafsi. Sasa hii namba 1 tumeona vikwazo vya nje. Namba 2, jifunze kudhibiti au kuvishinda vikwazo vyako vya ndani ambavyo hivyo uzungumzi na mtu, unaona ile wazo mwenyewe unasema, ile wazo kubwa sana, sijui kama itawezekana. Kama unaweza ukashinda rohoni, basi vivyo hivyo unaweza ukashindwa rohoni, kwa sababu vita ya kwanza utakutana nayo, yani ni vita ya kiroho. Kuna ile vita ambayo ukikutana nayo unasema hili mbona kama naliweza, alafu kuna spirit nyingi inakwambia huwezi, nyingine mbona inakupa reason nyingi za kushindwa. Sasa ukiwa ni mwepesi mwepesi kiroho, na wewe utaipokea ile ya kushindwa. Lakini kama uko strong kiroho, manake unaamini kwamba hili wazo sio la kwangu, wazo la Mungu. Mwenye wazo lake Mungu, kwa hiyo mimi siwezi kushindwa kwa sababu mwenye wazo lake ni Mungu. Amini na wewe utashinda, kwa sababu spirit yako ni ya victory, ni ya ushindi, na Mungu huwa hashindwi. Tip namba 3, jifunze kuvishinda vikwazo vya kifamilia. Tumeona ile ya kwanza kabisa ile, tumeona ya pili ni ya kiroho, na kuja ya tatu ya kifamilia. Familia ina nguvu sana, kwa sababu sisi sote hatujaumbwa na Mungu. Sentensi tata kidogo. Sisi wote ni chronology ya wazazi wetu. Yaani mimi sikuumbwa kwa sababu mimi nimezaliwa kwa baba na mama, si ndio? Kwa hiyo familia, ile mtiririko wa kizazi una nguvu sana kwa mtu. Kwa kama uwezi kuzuia, kama uwezi kushinda Sasa kama minyororo hivi ya familia, vifungo vya familia, matamko, maneno ya familia, it's hard kutoka nje kwenda kufanikiwa, kwa sababu kama umezuiwa kutoka kwenye kizazi chako, kwenye uzao, yaani babu wa babu wa babu yako au bibi wa bibi wa bibi yako, mpaka leo umekuwa Tunda au leo nimekuwa Alex. Kwa hiyo kama nitafanikiwa kuishawishi familia yangu na wakaelewa na wakasapoti, shetani asimamage hapo. Usije ukajaribu ukaona kwamba wewe ni mjanja, kwamba mimi nitaenda tu na Mungu fresh, mambo ya familia, mama baba achana naye, sio ndugu zangu nini achana nao, mimi mwenyewe nipo okay. Mzee wangu, haitaenda. Haitaenda kama huwezi kushawishi familia yako wakakuunga mkono, ukasema tu bwana, mimi ya familia yangu achana nao, mimi nitatafuta ndugu wengine na Mungu atani bless. It can't be so. Haiwezi kuwa hivyo. Hakikisha umemalizana mambo ya familia, familia wakutamkie baraka, alafu na wewe unaenda unatoboa na utaenda na jambo la Mungu, au sio? Hiyo ni tip namba 3. Twende kwenye tip namba 4. Tip namba 4, vuka salama ushawishi wa washawishi. Vuka salama ushawishi wa washawishi. Katika wazo lolote kubwa, kuna watu ambao tunawachukua as a role model wetu. Sawa, labda anaweza kawa ni mjomba wako au katika familia yenu kuna mtu ambaye mkimtazama mnaona sasa mimi nitakuwa msomi kama yeye, mimi nitakuwa daktari kama yeye, mimi nitakuwa na hekima kama yeye, nitakuwa tajiri kama yeye. Kuna mtu tu ambaye ukimwona unasema yes, huyu ni ambaye tunamchukulia mfano wa kufanikiwa na mimi naweza nikafanikiwa kwenye jambo hilo. Let me tell you something. Kuwa na sikio la ndani la kumsikiliza aliyokupa wazo, sio washawishi. Washawishi waliopo wasikilize, wapende, waheshimu, skip mawazo yao fresh tu, sio ugomvi na wala ugombani na mtu. Wewe una skip tu, unaendelea na maisha yao na maisha yako, sio kana kwamba uwaheshimu, unawapenda na kuwaheshimu, lakini si kila wanachokushawishi inabidi uende nacho, kama lakini lengo lako ni kufika mbali. Hiyo tip namba 4. Tip namba 5, ufahamu kwanza kufanikiwa kupo ndani yako mwenyewe. Kufanikiwa kupo nje yako, kupo ndani yako mwenyewe. Unajibishana na God hivi kwamba mimi nakupa wazo, nenda katimize, au sio bwana? Unamuuliza Mungu pale pale, sasa Mungu, mimi naendaje kutimizaje? Sina hela, sina nini, sina ndugu, sina nini. Huko huko mbele Mungu atakuinulia watu wa kwenda kukusaidia. Kama kuna sehemu kuna mtu atakufikisha hapa, kuna mwingine atakuchukua atakufikisha hapa, lakini hakikisha ile desire ya kusema nataka nifanikiwe kwenye jambo hili unayo. Kwa hiyo desire sio jambo ambalo utalipata kwa mtu mwingine. Unampata hiyo inspiration kutoka kwa Mungu mwenyewe anayokuambia bwana, hili wazo nenda, nataka wewe uende ukaliperform huko. Kwa hiyo wewe ama ukatae au ukubali. Ukikubali kwamba kweli naenda kuperform hili jambo, inaweza kutokea. Usipokubali haliwezi kutokea, kwa sababu wewe ndo umechaguliwa kwenye wazo hilo uende ukalitimize. Sasa kama mwenyewe huamini kwamba huwezi, it's up to you. Na dunia iko imegawanyika kwenye hayo makundi mawili tu. Kuna watu ambao wanaamini Mungu alichowaambia, they perform, tunaona matokeo yao, tunawachukua kama role model wetu. Na kuna wengine ambao hata Mungu aseme vipi, yeye anakuambia uko wetu, ana excuses nyingi ambazo anasema sasa ndugu yangu wewe vipi itakuwaje? Ah, bwana mimi sijui tu bwana, one day yes. Kuna rafiki yangu wewe anasema one day yes hivi, mara unashangaa uzee huo unaendelea kusema one day yes. No, take action. Kila alichokuambia nenda nacho, hakikisha unatoboa nacho. Unatoboa nacho vipi? Kwa sababu kipo ndani yako, maamuzi ni yako. Ukitaka kuwa tajiri inawezekana, ukitaka kuwa maskini inawezekana. Kwa hiyo hali zote unazo mwenyewe. Hiyo ni tip namba 5. Tip namba 6, amini katika mchakato, amini katika process. Hakuna jambo ambalo utalikuta limekamilika, yani kitu kipo tu kimekamilika hivi. No, no, haipo, haijawahi kutokea tangu ulimwengu kuwepo, tangu watu waanze kujitambua, waone kwamba wao ni binadamu. Kila kitu kinaenda kwa mchakato wake. Vijana wa sasa hivi wanapenda vitu vitokee leo kitu kimetokea. No, it can be so. Amini katika mchakato. Unaweza kukuta Mungu hataki amekupa wazo mwenyewe, lakini anataka lije lizae matunda baada ya miaka 15. Kwa hiyo miaka 14 itakuwa Miaka yote 14 itakuwa ni miaka ya mchakato. Unawekwa, unaletewa watu sahihi, watu ambao sio sahihi wanaondoka, unaimarishwa kwenye hili, unaimarishwa kwenye hili, ili mradi tu ikifika mwaka wa 15 wewe unakuwa ni mkuu. Dunia itakujua kwamba kuna mtu yuko Tanzania, kuna mtu yuko labda Uingereza. Dunia itakujua tu kwa sababu umeenda katika majira yake sahihi. Tip namba 7. Yoyote aliyefanikiwa anakushindwa kwingi. Yoyote ambao unamuona amefanikiwa, kushindwa kwake ni kwingi kuliko kufanikiwa. So sisi tunaona matokeo, lakini hatutaki kuona, na wao pia huwa hawapendi kusema mchakato uliowafikisha pale, kwa sababu wanaamini watu wengi hawapendi mchakato, wanapenda matokeo, na sisi tunapenda kuona matokeo kuliko michakato. That's all. Lakini yoyote aliyefanikiwa, kushindwa kwake ni kwingi kuliko kufanikiwa. So go deeper, learn, jifunze kule alikoshindwa, usijifunze hapa kwenye kufanikiwa, kwa sababu waliofanikiwa ni wachache kuliko ambao hawajafanikiwa. Why? Kwa sababu they are not going back, wakaona kwamba kule chini, huyu ilikuwa kuwaje? Ilikuwa kuwaje? We are not asking so. Sisi tunaambia huyu jamaa bwana akatoboa, huyu Freemason, huyu nini, huyu nini. No, man, kuna process, kuna sehemu alishindwa kabisa, lakini aliamini kwamba naweza. Kuna sehemu alisema da, hii inakuwaje? Watu walimkatisha tamaa, lakini aliamini no, iko siku nitafanikiwa. That's the day ambao wewe tunaona, wewe unaona na mimi naona kwamba mtu amefanikiwa, na tunaona amefanikiwa tu hivyo kirahisi. Won't be simple like that, it's hard. Au sio bwana? Ni ngumu sana, lakini wale wanaomaliza ni wale ambao wako strong enough, na ndio maana tunawachukulia kama mifano ya kuigwa katika jamii yetu. Hiyo ni Kurasa ya Ushindi. Mimi ni Alex Nyaganilwa. Asante. Tunasema hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. 2023, upendo kwa vitendo.